Kama ifuatavyo. Wagombea wa ujumbe, naanza na mgombea wa ujumbe kwa wanawake Jessica Siha. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa kura 31, kura za ndio zilikuwa 28, kura za hapana zilikuwa kura 3. Kwa hiyo jumla ya kura zake zilikuwa kura 28. Tunakuja kwa mjumbe Method Mselewa, jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 28, kura za hapana zilikuwa 3, kwa kura zake kwa ujumla zilikuwa 28. Tunakuja kwa mjumbe Nasoro Shomvi, jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 28, kura za hapana zilikuwa 3. Tunakuja kwa mjumbe Emmanuel Mbanda, jumla ya kura zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 28, kura za hapana zilikuwa 3. Kwa hiyo jumla ya kura zake zilikuwa 28. Tunakuja kwenye mwakilishi wa vilabu Mohamed Mwenda, jumla ya kura zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 28, kura za hapana zilikuwa 3. Kwa hiyo jumla ya kura zake zilikuwa 28. Mjumbe wa mkutano mkuu Korefa Jafet Mbogo, jumla ya kura zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 30, kura ya hapana ilikuwa ni 1. Katibu msaidizi Omari Pumzi, jumla ya kura zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 28, kura za hapana zilikuwa 2. Kwa hiyo jumla ya kura zake zilikuwa 29. Katibu mkuu Daudi Mhina, jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 29, kura za hapana zilikuwa ni 2. Kwa hiyo jumla ya kura zake ilikuwa ni kura 29. Tunakuja kwa makamu mwenyekiti Daudi Mramba. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 27, kura za hapana zilikuwa 4. Kwa hiyo jumla ya kura zake zilikuwa 27. Tunakuja kwa mgombea wa mweka hazina Lawrence Didas Shirima. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 31, kura za hapana zilikuwa 3, kura za ndio zilikuwa 28. Kwa hiyo jumla ya kura zote alizopata zilikuwa 28. Haya, tukimaliza wanasema last but not least, mwenyekiti Robert Munisi, jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa 30, kura za ndio zilikuwa jumla ya kura zilikuwa 31, kura za ndio zilikuwa 30 na kura ya hapana ilikuwa ni kura 1. Asanteni sana. Na Robert Eliaika Munisi kama mwenyekiti wa kamati, kama mwenyekiti wa Kibafa. Kwa hiyo namkaribisha Bwana Robert Eliaika Munisi aendelee na kikao chake kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa Kibafa.
Sasa kuna mambo yanahitaji haraka na kuna mambo hayahitaji haraka. Kwenye mpira kila mmoja hapa anaweza kupata nafasi, kila mmoja, ila inategemea wewe unaitumikiaje nafasi. Aendelee kuwa mwenyekiti, mwanasheria msomi Mabel Nasua aendelee kuwa makamu mwenyekiti, ndugu yetu Shabani Nasuka aendelee kuwa katibu, na Angel Mboya pamoja na Lucas Nyangasa waendelee kuwa wajumbe wa kamati hiyo kwa kipindi cha miaka 4.
Mendes
Je, wajumbe mmeridhia?
Ndio.
Mmewakubali?
Ndio.
Kwa hiyo wapitishwe. Sasa naomba Nitangaze kamati ya nidhamu na maadili. Kuna masuala ya kinidhamu na masuala ya kimaadili. Masuala ya kimaadili ni ya viongozi, wewe na mimi. Katibu wa Mwananugali ametukana, amesema maneno ya hovyo, ya uongo, ya kishenzi, amechafua taswira ya chama. Huyu anapelekwa kwenye kamati ya maadili. Wachezaji wamepigana, wameshushana bukta, sijui wamefanya nini, wanapelekwa kwenye masuala ya kinidhamu. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa kamati ya nidhamu ni mzee wetu Mzee Heri. Mzee Heri mnamfahamu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mzee Heri ni ofisa mstaafu wa serikali. Tunaye makamu mwenyekiti anaitwa
Kiongozi Nelson Kiongozi.
Nelson Kilongozi, sijui kama mnamfahamu.
Ndio.
Wengi nafahamu.
Katibu wa kamati ni Manate na Ngubu. Wajumbe wa kamati ni Afande Adija Mwamwaja, mnamfahamu Mama Adija Mwamwaja?
Ndio.
Na mjumbe wa mwisho ni ndugu yetu Gustav, yeye ni mwandishi wa habari. Gustav mnamfahamu?
Ndio.
Tunafanya hivi purposely kuonesha uwazi kwenye haya mambo. Yaani tunataka kamati ambayo haitamuogopa mwenyekiti, haitamuogopa katibu, haitamuogopa mtu yoyote. Kina Mzee Heri ni maofisa ngazi za juu zaidi yetu, ni watu wamekaa. Kina Adija ni watu wamekaa, hawezi kuniogopa mimi wala mtu yoyote kwenye mpira. Ukifanya kinyume cha maadili watasoma misahafu. Lakini sasa naomba nitaje Board of Trustees, wadhamini wa chama chetu, ambapo chama kinapokufa, kinapovunjwa, tunadai, tunadaiwa, tumekosa nidhamu. Mnasikia watu wanasema tunakimbia kwenye kamati ile wadhamini wa chama. Mnamsikia mzee Dalali, mnamsikia wanaposema bwana tuende kwa nani, Kilomoni, sijui nani. Sasa mdhamini wetu mwenyekiti wa Board of Trustee ni Ruga, anasema Rugemalila Rutatina, mnamfahamu?
Ndio.
Ndio mwenye hii nyumba, yeye ndo mwenyekiti wa bodi yetu. Katibu wa bodi ni mama yetu
Juliet Limo.
Juliet Limo. Juliet Limo mnamfahamu?
OCD Mhandisi.
Yeye ni OCD Mlandizi. Yule mama mnamfahamu? Aha. Wajumbe Mohamed Sumai almaarufu Mudi Sumai, mnamfahamu?
Ndio.
Na mjumbe mwingine ni mzee wetu retired officer Meja Jenerali Bahati. Kwa hiyo hawa ndio board of trustee ya chama chetu. Kwa hawa ndio wadhamini wa chama chetu. Nilisema tunaanza na hatutasimama, na tutaendelea na uteuzi kadri siku zinapozidi kwenda. Sasa namuomba katibu wa Kibafa atangaze sasa kamati hizi ndogo ndogo, wakati bado tunaendelea na kuteua. Usiposikia jina lako kesho, ukisikia useme bwana sikusikia. Ile inatakiwa ni uteuzi wa kwetu sisi. Sasa tungekaa hapa na muda wa kukaa ulishaisha. Katibu, kwa haraka haraka.
Tangaze kamati kama ulivyoelekeza. Kamati ya mashindano ya Kibafa. Mwenyekiti ni Jafet Mbogo.
Jafet yuko?
Ipo.
Simama wajumbe wa kuone. Makamu mwenyekiti ni Method Mselewa, ana dharura kutoka kidogo. Katibu wake ni Omari Abduli, katibu msaidizi. Wajumbe ni Krista Robert, yupo yuko chini. Hamisi Saidi, teuzi mzeo, na Mwalimu Shija, kocha yule Micho. Sawa. Soka la vijana wanawake, soka la vijana na wanawake. Mwenyekiti ni Omari Abduli. Makamu wake ni Jessica Siha. Jessica Siha yule mjumbe mliomchagua. Kwa nini hawa wajumbe mnaona? Sababu ndio katiba inavyotaka. Kamati ziongozwe na wajumbe wa kamati ya utendaji. Sawa? Alafu katibu wao Jeremia Komba Shungu. Wajumbe ni Hadija Samueli, yule mweka hazina Segoni pale. Alafu mjumbe mwingine ni Shabani Mseremu. Mjumbe mwingine ni Rajabu Saidi Mforea, yuko Mlandizi. Mjumbe mwingine Dr. Maimuna. Mama mmoja alikuja hapa tukamtoa nje kama mlimuona. Yupo? Okay. Na mjumbe wa mwisho ni Abdulkarimu Abubakar Alawi. Hizi ndo kamati za soka la vijana wanawake. Kamati ya habari na uhamasishaji na zawadi, mwenyekiti Mariam Songoro. Makamu mwenyekiti Emmanuel Banda, yule ambaye alikuwa na dharura, mjumbe wa Nyumbo. Katibu wao Jessica Siha. Alafu mjumbe ni Margaret Malisa na mjumbe John Gagarin. Mjumbe wa mwisho John Gagarin. Mjumbe wa mwisho ni Ali Abdurrahmani Manzi.
Mliambiwa muulize maswali mkashindwa.
Kamati ya fedha na mipango, Beni Komba mjumbe wa mwisho kwenye ile kamati ya habari ile. Beni Komba,
Kamati ya habari.
Ile habari Beni Komba. Kamati ya fedha, mipango na kamati ya uchumi, mipango na fedha. Mwenyekiti David Mramba, makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba anakuwa ndio mwenyekiti. Ali Abdalla Masimike ni makamu mwenyekiti, yule kiongozi wa Kiduli. Afande huyo. Laurent Didas ni katibu mkazi na wetu. Method Mselewa mjumbe. Nasoro maarufu Mbilinyi mjumbe. Hamisi Shomari mheshimiwa diwani yule wa Kongowe mjumbe, na Edward Mgogo mjumbe kamati ya utendaji mstaafu, yule mmiliki wa Kiluvya United naye ni mjumbe. Mohamed Ali Mwenda mjumbe. Kamati ya beach soka. Beach soka. Lazima kusema Kibaha kuna bahari. Mpira ule sasa alikuwa uchezo kweli kweli. Tafuta mchanga uliko weka mpira upigwe.
Kazi ya usemi.
Mwenyekiti wake ni Nasoro Shomvi maarufu Mbilinyi. Mikidadi Kashasha Mtumweni, mzee wa mikono uteuzi.
Kazi. Uchawi upo.
Wajumbe wengine mwenyekiti ataendelea kuwateua. Kwa sasa tunaondoka na hao wawili, sawa?
Beach soka.
Meneja wa habari Hassan Mtengefu, mzee wa Maula kutoka Polisi Tanzania mpaka Kibafa. Umepanda wewe? Maki chama ile klabu.
Majina yamegongana mno ni mdunda. Majina yamegongana, badilisha jina bwana.
Mwenyekiti, kwa ruksa yako, hizo ndo kamati ambazo tumesema tuanze nazo.
Meneja wa mashindano
Meneja ya mashindano kuna mwalimu anaitwa Walter, yuko Tumbi Sekondari.
namfahamu?
Ndio.
Walter mwamuzi.
Kocha. Kocha.
Ni Walter.